Imani. Wapendwa, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ametupa heshima kubwa sisi wanajimbo la Sumbawanga kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja ili tumpongeze kwa kumaliza miaka 50 ya utumishi akiwa padre. Tunamshukuru sana Baba Mwadhama, asante sana. Na pamoja naye tunamshukuru Mungu aliyemwezesha kudumu katika utumishi huu siku zote za miaka 50. Ameishi na kufanya utume wa upadre siku zote, miezi yote ya miaka 50 na miaka yote ya miaka 50 bila kukatiza. Ameweza kufanya hivyo kwani alimjua yeye aliyemuita na alijua kwa uhakika kile alichomuitia. Na kwa sababu hiyo alipomuita, aliposikia sauti ya Bwana akimuita, Aliitikia mara moja kwa kusema, sasa hapa natumia maneno yake aliyoweka kwenye picha ya kumbukumbu ya uaskofu wake. Aliitikia akasema, Ecce ego Domine quia vocasti me. Maneno hayo yanatoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya 5. Hakuishia hapo, aliongeza mara moja, Ecce e venio ut faciam Deus voluntatem tuam. Na maneno hayo yanatoka katika barua kwa Waibrania sura ya 10 aya ya 7. Maana yake kwa lugha yetu ya Kiswahili, Bwana alipomuita alisema mara moja, aliitikia mara moja, mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita. Akaendelea, tazama ninakuja niyafa. Alimuitia upadre na ameishi maisha ya upadre na amefanya kazi ya upadre kwa miaka 50. Ameishi maisha ya upadre na amefanya kazi ya upadre kwa miaka 50 mpaka sasa. Hongera Baba Mwadhama. Wapendwa, Injili ambayo Mama Kanisa anapendekeza iongoze maadhimisho ya sherehe ya Mitume Petro na Paulo inatujulisha kuwa Bwana Yesu alitaka kujua watu wanasema nini juu yake. Akawauliza mitume akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Walimjibu wakisema kwamba wengine wanasema kuwa ni Yohane Mbatizaji, wengine wanasema ni Eliya, na wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Majibu haya hayakumridhisha Bwana. Hayakumridhisha Bwana, kwani hayakuwa sahihi. Hao watu hawajamuelewa, hawamfahamu, hawamjui bado. Na hapo akawauliza mitume akisema, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Petro hakukawia kujibu na kusema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu alijua kuwa maisha yake ya hapa duniani yalikuwa yanakaribia mwisho wake. Karibu ataondoka duniani na kurudi kwa Baba yake wa milele, yule aliyemtuma. Na akiondoka, je, ataacha nyuma watu wanaomjua, wanaomuelewa, na wanaomuelewa, ambao wataweza kuendeleza utume wake? Alikubaliana na jibu la Petro aliyesema, wewe ni Kristo, wewe ni Masiha, mwana wa Mungu. Aliona Petro anamuelewa, anamfahamu, alikubaliana naye. Na huyu anayemjua anamkabidhi kazi ya utume maalum wa kutoa maamuzi makubwa na ya pekee ndani ya kanisa lake. Nitakupa funguo, utakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni, utakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Ni maamuzi makubwa na ya pekee. Jibu la Bwana kwa Petro linaonyesha kuwa Mungu anapotaka kufanya kitu anatafuta mtu wa kukifanya anayefaa Na hivyo sasa alimuona Petro anayemjua yeye ni nani, akamkabidhi mamlaka yote ndani ya kanisa lake. Wapendwa, katika somo la pili Mtume Petro anasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Katika utumishi wake Petro aliweza kungamua ulinzi wa Bwana na Bwana yule anayemjua. Anaona tayari anapoanza utume wa kuhubiri Injili ya Bwana kuwa Bwana huyo huyo yuko karibu naye, anamlinda. Na Mtume Paulo anasema mahali pengine, namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichoweka amana kwake. Anasema maneno hayo katika barua ya pili aliyomwandikia Timotheo sura ya kwanza aya ya 12. Kwa maneno haya Paulo anatuambia kuwa alimjua Yesu kikamilifu, anajua upendo wake, anajua huruma yake. Kwa hiyo, kwa kujua hilo, alimkabidhi maisha yake akiwa na uhakika kuwa katika maisha na katika kifo alikuwa salama. Si tu Paulo aliyeweka amana kwa Yesu maisha yake, lakini pia Yesu aliweka amana kwake mafumbo ya uokovu wa watu. Hivyo Paulo alilazimika kulinda na kutunza bila lawama amana Yesu aliyoweka kwake. Kuanzia tukio la Damascus, alilinda amana Yesu aliyoweka kwake, yaani chombo kiteule cha kuchukua jina la Yesu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Tunakuta ukweli huo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 15. Wapendwa, leo kwa njia Ya misa hii takatifu tunashirikiana na Baba Mwadhama kumshukuru Mungu kwa kumwezesha kudumu katika utumishi wa kikuhani kwa miaka 50. Utumishi wake katika kipindi cha miaka 50 umeonyesha na unaendelea kuonyesha kuwa anamjua yeye aliyemuita, kwa mfano wa Petro, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anamjua kikamilifu, anamjua bila kuwa na wasiwasi wowote, mashaka yoyote. Na tena anamjua kwa mfano wa Paulo ambaye anasema namjua yeye niliyemwamini. Anamjua yeye aliyemuita, kwa kuwa alimjua kikamilifu, Aliitikia wito kwa majitoleo makubwa. Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita, ninakuja kuyafanya mapenzi yako Mungu. Na amefanya mapenzi ya Mungu inavyostahili miaka yote 50. Mimi hapa Bwana, ndivyo alivyosema. Ninakuja ama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Amefanya mapenzi yake Mungu kuanzia katika ofisi ya Baba Askofu Karolo Msakila akiwa katibu wake, kazi aliyoifanya kwa ufanisi mkubwa. Aliendeleza utume wa majitoleo makubwa katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala na seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, ambapo alikuwa pia gombera wa kwanza. Wanafunzi wa upadre aliwashirikisha bila kubania yaliyokuwa yamejaa moyoni mwake kuhusiana na wito wa upadre. Juhudi zake za utume wa kikuhani zimemsaidia katika uchungaji wa kondoo wa Bwana katika jimbo la Nachingwea, katika jimbo la Tunduru Masasi, yeye akiwa mwanzilishi wa jimbo hilo, na katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Miaka yake yote ya utume ameweka amana maisha yake kwa Mungu.
Akiwa na uhakika kuwa katika Mungu alikuwa salama. Na bila shaka mara nyingi alisema pamoja na Mtume Petro, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake kunitia nguvu. Wakati wa mahangaiko, kuhangaikia utume wake, na inawezekana hata wakati wa mashaka alikuwa anaona mkono wa Mungu, na hivyo anasema najua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake kunitia nguvu. Pia amelinda na kutunza kwa uangalifu amana Mungu aliyoweka kwake. Ameheshimu karama ya Mungu iliyomo ndani yake kwa utumishi wa kanisa. Paulo mtume anamwambia Timotheo katika barua yake ya pili sura ya 1 ya 6 alinde karama ya iliyomo ndani yake kwa kuwekewa mikono naye na wazee. Ndivyo Kardinali Pengo alivyolinda karama ya Mungu ndani yake iliyomo ndani yake kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Na kwa amana aliyoweka kwa Mungu na amana ya Mungu aliyoweka kwake, ameweza kupiga vita vya imani vilivyo vizuri. Imani ya kweli ameilinda kwa kuihubiri wakati uliokuwa unamfaa na wakati uliokuwa haumfai. Paulo anamuhimiza Timotheo katika barua yake ya pili kwake, anasema hubiri neno wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Baba huyu hakuchoka kuhubiri neno la Mungu. Na kama mrithi wa mitume, yaani askofu, amelisimamia kanisa kwa uaminifu na kulilinda dhidi ya maadui wake wa ndani na wa nje. Amelilinda kwa mahubiri yake na kwa msimamo na mwenendo wake. Amejionyesha yeye ni nani na anamtumikia nani. Naamini yeyote aliyekutana naye hakuweza kuwa na wasiwasi au na mashaka, huyu ni nani. Paulo mtume anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 1. Na ndivyo baba huyo amejitahidi kuishi maisha ya utumishi wa Kristo na mgawaji wa siri za Mungu, wa mafumbo ya Mungu, na amehakikisha kwa maisha yake asiwe sababu ya kwazo kwa yeyote. Paulo mtume anasema tena katika barua yake ya pili kwa Wakorinto sura ya 6 aya 3, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Baba huyo kwa amana iliyowekwa ndani yake na Mungu, na yeye kuweka maisha yake amana kwa Mungu, amehakikisha hamkwazi yoyote, hakuwa kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wake na hawa waliomzunguka na wengine wasiokuwa hapa usilaumiwe. Kila mara amesimama upande wa Kristo, kila mara amesimama upande wa kanisa bila kuogopa, kwani amejua kuwa malaika wa Mungu alikuwa naye kumlinda kama alivyomlinda na kumwokoa Petro mtume katika somo tulilolisikia. Baba Mwadhama, Jimbo Katoliki Sumbawanga, chini ya uongozi wa Baba Askofu Beatus Urassa, tunakupongeza, hongera sana. Tunamshukuru Mungu aliyekuteua kuwa mtumishi wake. Tunamshukuru Mungu aliyekuteua kuwa mtumishi wake katika kanisa Katoliki, kumtumikia katika ukuhani, na akakujalia msaada wa neema ambazo umekuwezesha kutumika kwa uaminifu kwa miaka hii 50. Baba, tunaendelea kumwomba ili akuimarishe zaidi na zaidi katika utumishi wake kwa utukufu wake yeye na kwa uokovu wa watu. Tunamwomba Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni, msimamizi wa jimbo letu, akuombee kwa mwanae kuhani mkuu, ili aimarishe zaidi na zaidi neema ya ukuhani ndani mwako mpaka siku ile. Wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Tumsifu Yesu Kristo.